Nitazungumza naye mawili matatu, naye atazungumza hali ya mzee ikoje na maisha yao yakoje kwa ujumla. Mama, shikamoo.
Marahaba za kutwa baba.
Salama salama.
Habari za huko za safari, za kazi?
Nzuri nzuri. Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. PTVTanzania siku zote tunasema tutafika kila kona ya Tanzania, lakini pia PTVTanzania ni kusaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali, kupaza sauti zao. Sasa leo tumefika nyumbani kwa baba mzazi wa marehemu Kanumba. Mama, tungependa tufahamu kidogo hali ya mzee wetu, labda anasumbuliwa na nini?
Mimi kwa jina naitwa Rehema Ramadhani Meshaki, ndio ambaye ndio mimi mke wa mzee Charles Meshaki Kanumba, ndio mke wake. Sawa, ni hivyo. Mzee anasumbuliwa na mguu ambalo goti hili limemsumbua tokea mwaka 2014 limemwanza, yaani maumivu yake kama alivyoeleza kwamba alipata ajali, ajali hiyo ikawa imemwathiri huo mguu. Sasa akawa ameomba matibabu katika nani, kwa rais, ili atibiwe apate pesa ya kutibiwa, na barua aliandika iko hapo, anayo ya kuomba pesa ambayo afanye matibabu. Ya wako wajukuu wake wawili wanamsaidia, wanampeleka uani, wanamrudisha. Kwa kweli hali ya zamani kama hii ilikuwa sio kama hii ya sasa. Kwa zamani alikuwa anajiweza mwenyewe, anaweza kukaa mezani, nikitayarisha chakula au chai anakunywa mwenyewe, anachukua kikombe. Lakini kwa sasa mpaka umpe chai, umtengee chakula, ndio umwambie haya tayari chakula umnawishe ale. Lakini zamani alikuwa anakula mwenyewe mezani tu, na kutembea alikuwa anatembea mwenyewe, anaenda uani anarudi, anaenda kuoga anarudi. Lakini sasa hivi mpaka apelekwe akaoge, arudishwe ndani, kama ni nguo abadilishwe, kama ni nguo nimfulie, zikichafuka abadilishwe, anyoshewe pasi. Basi ndio kazi iliyoko hapa tuliokuwa na lilo tatizo letu. Na kuhusu mzee huyu ndio hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kweli nilikuwa naomba kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli amsaidie kama vile alivyoomba kwenye barua yake, na wananchi wote walioko Tanzania wampe msaada ili atibiwe hiyo miguu na hiyo nyonga anayosema, kwa sababu nyonga kwa kweli inamsumbua, anashindwa kukaa sana, hawezi. Unaona, nyonga hiyo inamshinda, anakuwa kutembea hawezi, wakati ni wa kulala tu, labda waje wamuinue, saa zingine ainuke akae, au wakati wa kula chakula anainuka polepole, anakaa anakula.
Labda tatizo hili limekuwa likimkumba kwa muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi karibuni miaka 5, tukisema elfu mbili na karibuni huu wa sita sasa, 2014, 15, 16, 17, 18, 19 na huu sasa wa 20, karibuni miaka 6 inafikia hadi hiyo. Yani tokea tena wakati alipokuwa anaenda kazini mwaka 2015 karibia ya kustaafu huu mwezi wa 5, likawa hilo tatizo tena ndio limezidia kabisa ndio mpaka sasa.
Kwa hiyo miaka yote hiyo 6 sasa. Kwa hiyo huduma zote ni mtu amekuwa mzee wetu ni mtu wa kubebwa tu, si ndio?
Amekuwa mzee wetu mtu wa kubebwa tu, wa kupelekwa uani na kurudishwa na yule unaona hapa wajukuu zake waliopo, kijana huyo mtoto wa mwanangu wa binti yangu mkubwa, anampeleka uani anamrudisha. Akitaka kuoga tunamchemshia maji, anapelekewa bafuni anaoga, wanamrudisha ndani. Kama ni nguo watamweka, wanambadilisha, anavaa zile zingine zile chafu wanamuondolea, tunazifua. Ni miaka hiyo yote tokea kipindi hicho alichoanza kuumwa. Tatizo ni hilo tu. Na kwenye kumpeleka na wheelchair na wanamrudisha na wheelchair. Ndio hivyo.
Ukaribu wenu labda na ukaribu wako wewe, una mawasiliano yoyote na Mama Kanumba?
Hamna mawasiliano mimi na Mama Kanumba. Sina mawasiliano yake, wala hata ile salamu kwamba hata kusema hata siku moja kwamba anisabai mama miayo. Zamani kwenye miaka ya nyuma alikuwa anakuja, alikujaga hapa hata safari moja kwenye 2010 nakumbuka alikuja hapa nyumbani akatukuta tu bado na huyu mzee mzima, Akaja akasema mzee Maisha akitununulie bia, tukakaa hapo tukanywa tukamaliza, akaondoka, kwa sababu yeye huwa anapenda bia kinywaji. Basi akanywa akamaliza akaondoka. Alivyoondoka basi ilikuwa ni moja kwa moja kama kuwasiliana, walikuwa wanawasiliana kule 2012, 13, 14 huko, labda na yeye baba yake kazini na baba yake na Kanumba, lakini kwa mimi mawasiliano yalikuta hakuna tena, na wala hajafika hapa toka afariki Kanumba, hajaja tena toka nakwambia hiyo nauguza mimi nilikuwaga nauguza yule mjukuu wangu, na yeye alifariki, alikuja mara moja tu akaja akamuona, kapita hapa 2012, basi hakurudi tena mpaka leo, na wala mawasiliano mimi na yeye hamna. Hata kusema kwamba hivi nimpigie simu mama Mihayo, vipi hali, hamna. Ikawa mawasiliano yakakatika kabisa toka alivyoachika kwa huyu baba Kanumba. Ni hivyo tu.
Na labda wewe una muda gani na mzee wetu mpaka dakika hii?
Mimi karibuni na miaka, nimeolewa na huyu mzee 78.
78. Zaidi ya miaka 41 mpaka dakika hii.
Miaka 41. Sasa hivi alinikuta mimi nina miaka 27. Sasa hivi nina miaka 69. Ni muda mrefu. Na yeye wakati huo alikuwa na miaka 20, tuseme mimi nilikuwa na miaka 27, yeye karibuni 28 au 29 ndio tukafunga ndoa, nikawa naye mpaka leo. Leo miaka karibuni 40 na kitu. Watoto wote nimezaa hapa. Kuna watoto wangu wa kiume wawili ambao walikuwa na wataja, huyo yuko Bariadi na huyo anaitwa Mjanaeli Charles Kanumba, na mwingine anaitwa Simbiti, na mwingine tena anaitwa Mihayo wa kike ameolewa yuko Ndala huku hapa hapa Shinyanga, ambaye mwenye mtoto wake huyu wa kiume anamsaidia huyu babu yake. Ndio mtoto wangu, binti yangu ya kwanza huyo. Ndio, na watoto nilizaa naye watatu hapa kwa huyu baba.
Ulijisikiaje pale mama Kanumba alipobana mirasi yote na wewe hujaweza kupata kitu cha aina yoyote kutoka kwa kijana wenu?
Mimi sikusikia vibaya au nilisikia vizuri, niliona kwamba moyo uliuma tu kwa sababu nini, alimdhulumu mwenzie. Kwa sababu wao wawili ndio walikuwa wamezaa yule mtoto. Na katika kuzaa yule mtoto ilikuwa kwamba wote wangekuwa wagawane ile mali. Sasa ikawa ile mali ikawa yeye ameitumia yeye peke yake. Kwa kweli nilijisikia sio vizuri, niliona kwamba kumbe duniani huwa hakuna wema, kwamba mnaweza mkaishi alafu baadaye mkaja mkadhulumiana. Kwa hiyo yeye ile mali ilikuwa ya mtoto wao, lakini yeye akaitumia peke yake. Magari, manguo, mavyombo, makochi, kila kitu aliuza naona akatumia yeye, hakumtumia hata senti 5, na wala gari hajaipata huyu baba hata senti. Kusema kwamba nimpe labda mzazi mwenzangu, hakuna. Kwa kweli nilijisikia, niliona sio vizuri alivyofanya. Ingawa ile mali ilikuwa ya mtoto wake, lakini ilikuwa ya watoto ya mtoto wao wote wawili, baba na mama. Ndio hivyo.
Tumeona muda mwingi familia yenu imekuwa ikihusishwa sana na mambo ya Freemason. Watu wanasema Kanumba alizikwa na Freemason, mara Kanumba alikuwa Freemason, mara Kanumba alichukuliwa na Freemason, wengine wanasema Kanumba kaonekana mtaani. Labda hii hali nyinyi mtu mnaweza kutuweka wazi kwa hapo?
Hii hali mimi kwa kweli niliona ya kusikitisha, kwamba sio kwamba Freemason. Nilisikitika sana kusikia habari kama hiyo, kwa sababu mimi mambo ya mafirimason nilikuwa siifahamu. Mimi nafahamu mambo mtu tu amekaa natoka nikuwe kwangu, ili jambo ndio nalisikia. Na nilikuja kulisikilia kwa marehemu Kanumba kwamba amekauawa na Freemason, sijui wazazi, sijui wamemroga mzazi wake, sijui nini, lakini nilishangaa sana na nilisikitishwa, nikasema hakuna duniani ni Freemason, ilikuwa ni uongo mtupu. Sio ukweli kwamba Kanumba aliuawa na Freemason, sio ukweli. Kama ni amri ya Mwenyezi Mungu ilipita tu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, basi Kanumba amefariki, lakini ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu na ndio ilikuwa chanzo chake cha kifo chake alivyoishi duniani. Mwenyezi Mungu akamtaka jinsi alivyomuumba na ndivyo alivyokuja kumchukua.
Sio, hakuna Freemason, nikataa kabisa.
Mama, sasa mzee wetu kama hivi hali yake, anaumwa nyonga, anaumwa miguu, na hii hali imekuwa ikimsumbua takriban miaka 6 sasa umeniambia. Sasa labda kiasi gani cha pesa ambacho Watanzania watakaoguswa na tatizo hili ili waweze kumsaidia?
Pesa itakayokuwa ameguswa na Watanzania ambao waguswe Watanzania, pesa ya kumsaidia ili tatizo lake karibuni kama milioni 20. Kwa sababu hata kama ni milioni 10 naona, kwa sababu huu mguu, nyonga, kufanyiwa operation, madawa na nini ni hivyo, hata kwamba ana bima, lakini kuna mahitaji mengi. Pesa inaweza ikamsaidia labda kama alivyoomba kwa Mheshimiwa Rais kwamba ningeomba nisaidiwe kama milioni 20 ili kufanyiwa tatizo langu liondoke la mguu na nyonga na bajaji, ili nipewe bajaji nifanye shughuli za. Mimi ninayeongea hapa kwa jina naitwa Rehema Ramadhani Meshaki, ambaye mke wa mzee Charles Meshaki. Naongea kwa niaba yake na naongea kwa Watanzania wote na kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kumsaidia huyu mzee, na yoyote atakayeguswa na hili swala lake aliyoeleza kwamba ni mgonjwa, anaumwa, anahitajika kutibiwa. Kwa hiyo atakayeguswa, akiwa waziri, akiwa nani mwenyekiti, atakayekuwa nani katibu, yoyote yule, Mtanzania yoyote wa mashirika ya umma, wa serikali, wote atakayeguswa amsaidie huyu baba, anaomba kwa msaada wake, asaidiwe chochote alichonacho mtu amsaidie. Sasa namba zake ni hizi hapa, nazitaja kwa kutumia majina yake ya kwenye simu yake. Kwenye Voda anatumia Kusekwa Charles Meshaki, hiyo ni Voda. Namba yake 0757501073. Kwenye Tigo anatumia Kusekwa Charles Meshaki ambalo ndio jina lake, ni 07 namba yake 15 13 75 90. Hiyo ni namba ya Tigo. Kwa hiyo atakayeguswa yoyote yule atumie namba hizo kupitia namba zake za simu. Kwa kweli nilikuwa nawaomba sana Watanzania wenzangu, na mimi nikiwa kama mama wa huyu baba ambaye ndio mke wake ninayemhudumia, na naona matatizo yake jinsi anavyosumbuliwa, na ninakuwa na changamoto nyingi sana.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.